Si ndio? Tumegonga mwaka. Karibu tunagonga. Karibu tunagonga. Hallelujah. It is not easy. It's not easy. Mimi naposimama hapa ninaona tu ni Mungu. Ni Mungu kwa sababu mnajua hiyo ajali nilipata. Sasa ninaposhukuru Mungu nina sababu za kumshukuru Bwana. Kwa sababu hilo lori ningelimaliza kama si Mungu. Kama si Mungu. Hilo lori nilikuwa limenipima kabisa. Lakini Mungu akasema bado haujamaliza kazi. Inawezekana wewe Bwana hajakutendea, lakini mimi Bwana amefanya nini? Amenitendea. Katika ibada leo nasikia tu kwamba tushukuru. Tushukuru Mungu. But as you have been worshiping, wakati tumekuwa tunaimba kumtukuza Bwana, sauti kaniambia pray for Kenya. Pray for Kenya. Pray for Kenya. Sauti ikasema ombea Kenya, ambayo pia mimi ni Mkenya. Bwana tena akasema tuombe against, kuna kikundi mahali kinapanga mambo si mazuri against our nation. So tuombee taifa letu. Tuombee taifa letu. Tuombee taifa letu. Tuwe wazalendo. We must be patriotic to our nation. Pray for the current administration. Hiyo ndio sauti nimesikia wakati tunaabudu Bwana, kwamba tuombee taifa letu. There is possibility maybe you don't love the president, but pray for him, amalize tu term yake na afanye kazi yake. Hiyo ndio sauti nimesikia kwamba tuombee Kenya na tuombee Rais William Ruto, tumuombee. Tumuombee katika hali zote, just pray for him. Amen. Mnanisikia vizuri? Let us pray for the peace of this country. Tuombee amani ya taifa hili. The voice is saying to pray for the peace of this country. 2025, tuiombee nchi isipigwe tena. So katika maombi yako tenga tu muda kuambia Mungu, this country belongs to you. Hii ndio uzalendo. Pray for executive, pray for parliament, pray for judiciary. That those arms, all the leaders are safe. That all the leaders are safe. All the leaders are safe. Also, continue praying for our roads. The devil is taking sacrifice through roads.
Kupitia kwa barabara, shetani anapokea sadaka katika kuzimu. Pray for the church of Kenya. Ombea kanisa la Kenya iwe na umoja, iwe na sauti moja. Pray for the church in Kenya. Bwana asifiwe. Church in Kenya. Pray for the church in Kenya. Ombea kanisa lake Kristo liwe na umoja ili liweze kutekeleza wajibu wake kama kanisa. We have a role to play as a church. Kwa hivyo hiyo ndio assignment nawapatia. There is a lot of blood in the spiritual realm that is crying. Damu nyingi katika ulimwengu wa roho inalia na inasababisha udongo or the land not to produce the blessings, instead curses. There is a lot of blood crying all over. Damu ya watu. Kuna vilio vingi ya damu isiyo na hatia, na hiyo damu inapolia hivyo, nchi inakosa baraka, nchi inakosa amani. There is a lot of blood katika masikio ya Mungu. Mungu anauliza, hii damu mbona inanililia? Kama una associate na mmoja wa askari wetu ambao wako Haiti, una associate nao, you have a relative is on that mission, then you have a work to do, to pray for her or him. Na kazi vile vile kuombea maaskari wetu, kwa sababu ni watoto wetu, ni familia zetu, ni rasilimali ambayo ni ya nchi na train. Wakiangamia ni hasara. Uwe chombo cha amani katika hiyo nyumba, uwe chombo cha amani, chombo cha amani. Tosheka na kile kiko. Don't give somebody pressure that can lead that person to sin, kufanya dhambi. Familia, tafadhali tusaidiane tu tutosheke. Kama kuna gift, kama kuna Christmas nzuri, ni amani, ni uzima. That is the best Christmas any family can have. Uzima. Pray against the spirit of committing suicide. The spirit of committing suicide. Pray against that spirit. A lot of people are hopeless. Watu wengi wanatembea lakini akili haioni mbele. Wamepoteza matumaini.
Spirit has been released to destroy the spirit of committing suicide. Narudia tena, mama, because mama ndiye analeta mambo mengi, lazima niende nyumbani. Sio lazima uende Disemba. Wewe kama ukumbukingi wazazi wako, then unatoa umelaaniwa tu. So unakulanga kila siku na unajua mama yako, baba yako. Kupeleka Christmas kwa wazazi wako, kupeleka unga, kupeleka sukari. That's a duty of a responsible child to his parents kama wako alive. Na kama wazazi wako wako alive, ni vizuri tu, si ati akule chapati tu December. Hapana, akule tu. Hiyo tu ni njia ya kumappreciate. Sio Christmas peke yake. Hapana. Wewe utakuwa mtoto gaidi. Unakula, unasaza na wazazi wako wako miserable. Then you are cursed. And if you may seek a blessing from me as a servant of God, that ni ngumu. Kwa sababu mama huyo, baba huyo atakana kupigia kura kidogo. Aseme Mungu, kumbuka mtoto yangu. Lakini wakati wewe unakula na mama anasema sijui kama nilizaa. Akisema tu hivyo amemaliza. Sijui kama mimi nilizaa. Sijui kama nilizaa. Akisema tu hivyo, hilo neno peke yake linaweza kukula miaka 50. Hilo neno peke yake. Then also to the parents that are there, also be patient with your children. It's good to know your child anakaa namna gani. Ni vizuri tu unajua mtoto wako anakaa na usimwekee tu pressure. Pia ni vizuri pia wewe unafanyako upelelezi kisiri, ujue anakaa namna gani. Wale wako katika ndoa, ni vizuri unachunguza ndoa yake iko na amani or is just hell. So each one of us to play his role or responsibility. Usiweke pressure kwa mtoto na hana. Lakini kama ana kazi, wewe mtoto una kazi, wanaona marafiki wa mtu ananunulia marafiki vitu vya elfu hata 10 wanamalizia kwa baba kwa hoteli. Wakati anakaa simu inapigwa, mama anapiga simu, mama nje ni mbaya, haka anakula 10,000 hapo bila analipa. Wewe ni wazimu. Wewe tu ni wazimu tu. Because mama yako anashinda marafiki zako. Anawashinda. Yeye ndiye alikubeba. Wewe hukumbeba. Na watoto wameanza kuwa na kiburi, wanasomea wazazi wao kama wanasomea watoto wenzao. Basi mnapunguza siku zenu. Anapishana na mzazi wako, wewe kumbeba, yeye alikubeba. Hata akiwa mlevi, hajaokoka, anakaa namna gani, he still your parent. Na Mungu bado anasikia tu hiyo kinywa chake, hata akiongea tu kama amelewa kwa mtaro, bado Mungu anaheshimu hilo neno amenena. Ati kuna kanuni za the principles of heaven. Principles of, he can say curse you. Hata kama amelewa, hata kama amechanganyikiwa. So hakikisha kwamba mzazi wako ana amani na wewe. Akiwa mchawi, unahepa. Usiseme wewe mama wewe ni mchawi, baba wewe ni, hapana, hauruhusiwi kufika pale. Wewe mfanyie mema na unahepa. Na uachie madhabahu kazi ya kushughulikia mwenendo wake. But you have no right to accuse your parent. Unanisikia? Unamhudumia kwa hekima. Unamhudumia kwa hekima. Unamhudumia kwa hekima. Kwa sababu ya wazazi wengi wanalia.
Wanalalamika. Most of parents wanalia, wanalalamika kwa sababu ya watoto wao. Katika maisha yako umebarikiwa, umebarikiwa kidogo. Maisha ni magumu, lakini ujue kwamba hiyo kazi uko nayo, wewe umebarikiwa already, umebarikiwa. Kuna mwenye hana completely, you can imagine. Kuna mwenye hana chochote completely. Mwezi unatoka huku mpaka huku ajishika hata shilingi 1,000. Lakini unashika hata 500. Umebarikiwa. So lazima ushukuru tu Bwana na kile kidogo. Na wacha niwaambie wapendwa, katika maisha yako kama umebarikiwa kidogo, pesa yako jaribu mjane akuleko kidogo kama unataka kuishi. Those are the principles of heaven. Somebody say principles of heaven. Pesa yako wekako kidogo kando. Identify a widow to be part of your budget kidogo. Principle of heaven. Principle of heaven, identify an orphan to be on your payslip. Principles of heaven, make sure your altar doesn't lack. Siku zako zitakuwa nyingi. Usipee rafiki yako kwa sababu unajua kesho atakupea. Hapana, pea tu yule hawezi kukupea, hawezi kukurudishia. Ati akopeshaye masikini anakopesha nani? Nani anasema hiyo? Akopeshaye masikini, ukikopesha masikini umekopesha nani? Sasa mnapopanga hizi vitu zote mnazopanga kanuni za mbinguni, hata ibada yako iwe smart kiasi gani, kuna kanuni ambazo Bwana anaziheshimu. Na hizo ni kanuni ambazo Bwana anasema nini? Usikose kulisha yatima, usikose mjane katika expenses zako, usikose Mlawi. Hivi nimekuja tu kwa kanuni. Unajua tunamaliza mwaka, si ndio? Tunakumbushana. Haleluya. Tunakumbushana, si ndio? Kuna ile inaitwa reality of faith and facts of faith. To the spirituality is not all about emotions, charismatic, kucheka cheka na kufurahi na kupiga shangwe. You may end up just making noise before God. Na mbwembwe, makanisa watu wanataka mbwembwe, mbwembwe. Mbingu hairespond kwa mbwembwe. Mbingu hairespond charismatic, kucheka cheka na kufurahi na kuruka ruka na kusema hapana, kuna kanuni za imani. Ambia jirani kuna kanuni za imani ambazo Bwana anaangalia. Na hizo kanuni ndio moja, most of us we don't meet it. Don't be mean to a poor person. You meet a poor person, completely a poor person. He's not your relative, but he's a poor person. Hapo ndio baraka yako iko. Wakati anasema tu ubarikiwe, ametuma signal kwa Mungu kwa maisha yako. Na hiyo inaitwa sure bet. Wale mnafanyanga betting, hiyo inaitwa sure bet. Na maskini akikwambia tu, wewe ni mtoto ya nani? Mungu akubariki sana. Amemaliza, amekupa milioni. Sikia Libya. Amekupa milioni, amekupa milioni. Utaona tu ni unafanya tu kitu kidogo na milioni kwa account shop. Watu wanataka baraka. Baraka kuna kanuni. Kanuni za baraka So 90% of us, we need blessings. Kanuni za baraka ndio hizi. First, be faithful with that little. That little that God gives you, are you faithful with it? Kanuni za kubarikiwa ndio hizi. Are you faithful to God with your tithes? Mungu anataka tu tithes zako. Are you faithful with your tithes? Are you faithful with your offerings? Hata niseme leta mbegu, leta mbegu ya milioni 1,000, elfu ngapi ngapi. Kanuni za mbinguni. Mungu anasema nini? Fungu la 10, number 1. Una support the gospel, habari njema. Number 2. Number 2. Una support miradi ya Mungu inayohusisha na Mungu. Number 3. Unanunua kitu unaleta kanisani. Sadaka za hiari, sadaka za upendo. Ununua viti unaleta kanisani. Hizo ndio kanuni za mbinguni. God wants facts. Walimu wanaosahihisha composition na insha, hata angalia maneno 600 yote ya page 2 4 umeandika, but he will underline the points. Facts. Somebody say facts. Hey. Ana underline ulianzaje? Kwanza ulianzaje? Kuanza peke yake tu mwalimu wa insha, kuanza tu peke yake mwalimu wa composition, marks 10 ama 15. Kumaliza pointi yako ingine 10, na anapitako katikati kidogo, kwa sababu ana makaratasi mingi. Kwani wewe ni peke yako umeandika darasani? Na kwanza upate wa kisirani saa hii, alikombana usiku na anakuja kumaka mtihani. Bwana alimpigia simu, mwambie you are very stupid. Kasimu na anashika karatasi yako na umeanza na kuchora kama mbuzi ama kuku, anaweka X na anatupa huko. Am I talking? Yes. So mood ya huyu mwalimu, same to God. God anaangalia huyu mtu kweli ananipenda. First ask your neighbor, do you love God? Again? Again? When you love God, He is number one in your life. He will never be number two. If you love God, He is number one. Number two, do you fear God? Or do you fear something else? That's number two. Kanuni za kibingu. So unatoa sadaka lakini haumpendi, sadaka yako haikubaliki. Haumuogopi, haumheshimu. That's what the word says. Penda Mungu na moyo wako wote na akili zako zote na nguvu zako zote. Zote, yani Mungu anataka yote. Sijui kama ako namna gani, I don't know. Mtu mwingine akaniuliza, but this Lord, mtumishi, was God fair? Sasa ni kumpenda tu na upendo mwingine, sasa siwezi kuenda kwa mtu mwingine. Love God na moyo wako wote na akili zako zote na nguvu zako zote. Kanuni za mbinguni. Kanuni hizo zitakuheshimu. Psalms 139, we just read that in a few times. Psalms 139, that God examines our thoughts from far. Mungu anaweza kukuchunguza tu vile ulitoka kwa nyumba. You have come in the church because today is Sunday. No. You have come to worship him because people are worshiping him. No.
You are giving because people are giving. No. God looks at your thought. Mungu anakutazama kutoka kwa kitanda chako. Ana nafasi gani katika moyo wako? Ana nafasi gani katika maisha yako? Kwa hivyo jaribu katika maisha yako. Wiki isikwishe. Sisemi unitumie soda mimi. Kuna watu ni wajasiri tu. Anakutana tu na pastor kwa street anamsalamia na iko tu kwa mfuko imenyamaza. Na tutaonana pastor. Mungu akubariki. Umejiroga, unaroga hizo pesa direct. Jaribu hizo pesa zako, toa 200 useme mchungaji kunywa soda. God, hizo ni kanuni zake. Ati kuna watu ambao wasikose katika mapato yako. Mjane, madhabahu, Mlawi, mjane, yatima. Au watu tatu kanuni zao sure bet. Na ukiwa hapo usigombaneke na mjane. Na usicheke mjane. Usigombane na mjane na usicheke mjane. Usigombane na yatima na usimchekelee yatima. Hayo ni maeneo ya kisirani. Maeneo ya kisirani. Maeneo ya kisirani. Hautaki kisirani na Mungu, uchokozi wako mbali na yatima. Mbali na mjane. Hayo ni maeneo dangerous sins. Kwa sababu akikasirika hivi aliye machozi yaanguke hivi, pap, ishike chini. You are done. Utakutana na kifo ambacho hakikuwa chako. Maeneo ya hatari, usicheze na madhabahu. Hata kama Yesu alitufungulia madhabahu, sasa hivi tunatembea vile tunataka, lakini hatusicheze, usiizoee. Maeneo ya hatari. Mjane aliyefiwa na mumewe, maeneo ya hatari. Yatima aliyefiwa na wazazi wake, maeneo ya hatari. Kuhani ama nabii ama watumishi wa Mungu wale ambao wamewekewa mafuta. Ndio unasikia Daudi anasema, unajua Daudi, Biblia inasema nini mwalimu? Kwamba huyu alikuja na kumwambia tumeua adui yako. Akamwambia umesema nini? Umeua adui yangu. Huyu amepakwa mafuta. Unafurahi? Akamuua. Watu ambao wamewekewa mafuta, maeneo yao ni maeneo ya kisirani. Usichezee hapo vile unavyotaka. Kwa hivyo imani, kama unaandika imani sio mbwembwe, sarakasi na charismatic kwa kupigiwa story story. Hapana. Imani, God looks at his principles of faith. You worship him. You serve him. You adore him. He has a place in your heart. Methali mlango wa 8. Methali mlango wa 8. Methali mlango wa 8.
Kwa uwezo wa Bwana nitasoma. Je, hekima halii? Ufahamu hatoi sauti yake?
Maneno haya ninayosema ninakupa hekima. Ninakupa hekima. Maneno haya ninayoongea ninakupa hekima, ninakupa maarifa ya kuishi. Kwa sababu Hosea 4:6 inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Kwa sababu hawana nini? Maarifa. Kwa hivyo ninatoa sauti kama mtumishi wake kukupa kanuni za kuishi uwe salama. Usisongeshe mpaka. Hapana, songeshanga mpaka, tosheka. Maeneo ya hatari. Maeneo ya hatari. Hapana, songesha mpaka jirani yako. Kanuni za kuishi. Kanuni za kuishi, tosheka. Utasoma hiyo pia katika Petro, people to be contented with their life in Peter. Utasoma hiyo pia. Kwa hivyo unapotosheka, magonjwa ya pressure haitakuwa na wewe. Tosheka tu jinsi ulivyo. Mimi natosheka jinsi nilivyo. Wakati mwingine napigwa vita kwamba wewe una watu wengi sijui nini nini. Unatakana uwe na naambia hapana, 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 hapana. Nimetosheka, I'm very happy and I'm comfortable with my life. Unapotosheka hakuna pressure. Usitake kuishi kama welfare. Welfare ni welfare na wewe ni wewe. Period. Mama, usicompete. Na mwingine anaponunua nguo pia unataka kununua. Akibadilisha nywele pia unataka kubadilisha. Bas, pressure inakuja. Pressure is not a disease, by the way. It's all about tamaa. Pressure is not a disease. Yes, pressure is not a disease. Na ujue, ambia jirani ujue mtumishi pia is a senior doctor. In fact, doctor from birth. Pressure is not a disease. It's a lifestyle. Nataka nyumba kama hiyo. Nataka style kama hiyo. Nataka nguo kama hiyo. Just be comfortable with what you have. Endelea tuone. Tusome tu mistari mitatu alafu turuke mbele hapo.
Juu ya mahali palipoinuka karibu na njia, penye njia panda ndipo asimamapo.
Yes.
Karibu na malango, mahali pa kuingia mjini, mahali pa kuyaingilia malango, anapiga kelele.
Ati hekima inapiga kelele. Lakini wangapi wanasikia kelele za hekima? Ni wachache. Basi nianzie 16. Anzia 16.
Kwa msaada wangu wakuu hutawala.
In fact, anza na 12. Anza na 12 ili tupite na Yesu.
Mimi hekima nimefanya werevu kuwa kao langu.
Mimi hekima nimefanya werevu kuwa kao langu. Unaonaje? Mimi hekima nimefanya werevu kuwa kao langu. Hadi makao ya moyo wako, makao ya akili yako yakiwa na hekima, you will live safely. Just live safely. You don't quarrel with people. Kwa sababu your reasoning is different. The way you handle issues, different. Live safely. You don't quarrel.
Natafuta maarifa na busara.
Natafuta maarifa na busara.
Kumcha Bwana ni kuchukia uovu.
Kumcha Bwana ni kuchukia uovu. All this manner of destruction ni uovu umetawala moyo wa mwanadamu.
Kiburi na majivuno na njia mbovu,
Kiburi na majivuno na njia mbovu.
na njia mbovu. Na kinywa cha ukaidi pia nakichukia.
Kinywa cha ugaidi. Hata wewe mdomo yako yenye inaingia unaitoa tu, hata huwezi kushika neno. Hadi wewe kinywa chako ni kurusha tu maneno, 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 maneno. Bwana anakuchukia. Anakuchukia. Kwa sababu maneno yako yawe ya busara, yawe ya hekima, yawe yanayojenga, yawe yanayoleta amani.
Ropoka ropoka tu, ropoka ropoka tu. Kuna tu mtu kuropoka tu, kuropoka tu, kuropoka tu. Kuropoka. It's not good to use that example, but there is a case kwa kiongozi wetu ambaye alipata shida, mnamjua, kuropoka. You may have facts, but the way you present it. He had facts, that's the truth. But the way you present it inakuletea shida. Unaweza kuwa unanena neno mzuri, lakini njia unalitoa nikose mimi kukuelewa. Lakini umesema tu vizuri. Sasa ndugu yangu alikuwa anasema ni ndugu yangu, sijui niseme ndugu gani. Alikuwa anadai haki yake tu. Lakini sasa ikawa the way anaiframe kaleta matatizo. He's justified. He's justified. Lakini the way wale wanaenda kutafuta kazi. Unapoenda kutafuta kazi, pointi zako zinaanza vile unaanza tu kuongea, vile wanakukaribisha. Iko na marks ya kazi. Vile umevaa iko na marks ya kazi. Wewe enda kutafuta kazi na matambara na nguo zimechafuka. Already unaonyesha you will be bringing a disorganization in our company. Na mashati, kuna mashati ya interview. Kuna longi za interview. Unapoenda interview, vijana, usiende na mashati iko na maparapara na maua na umeenda interview. Hiyo umeshaanguka. From the word go. Umeshaanguka. Interview unaenda na shati na kala moja. Na usiende na red kwa interview. Bwana asifiwe. Hekima. Unaenda interview, you must know the color. Huwezi enda na Reebok kwa interview. Reebok ama Nike na unaenda interview. Umeshaanguka. You are a joker. This is a joker. So Mungu anakuangalia vile unapokuja mbele zake. Psalms 139, he just looks at you. Wewe unaweza abudu Mungu na Mungu ameshakujua, ameshajua mapungufu yako, hauwezi mkaribia. You can't access it. Na nani anazuia usifikie Mungu? Roho anakuzuia. The Holy Spirit is the enforcer of the laws of heaven. Because Jesus has a lot of love for you. But the Holy Spirit will say, no, you will not pass here. Reinforcement. Reinforcement ya mbinguni inafanyika na nani? Roho Mtakatifu ndiye anakukagua. He stops you from there. You can't access the presence of God because you are not serious. Umejaa maneno. Maneno yako yawe machache. Unapoenda mbele za Mungu, maneno yako yawe machache. Mungu ajibu kulingana na wingi wa maneno. Mungu anajibu kulingana na facts, kanuni za imani. Ask your neighbor, leo ni tarehe 8. Umewahi yako mjane mgani tu sukari ukasema Mungu amenituma nikubariki mama. Na sukari tu kilo moja, beba mkono. Umetembelea tu mjane mwenye si ukoo yako, lakini unajua ni mjane na mjane kamili. Unajua kuna wajane kisirani wanarukaruka na wanaume. Hapana, mjane halisi. Mgane tu ameenda tu kusema nimekuletea tu sukari. Basi kama mnasema ukweli mbarikiwe. You can see only 4 people.
In the whole church. Kanuni za imani. Apart from these offerings, those are the magnets of blessings. Magnet, you can write that. Those are magnets of blessing. Ani shitwe tu mjane umfanyie tu shopping. Na aseme tu, hata mimi kweli nakumbukwa. Kumbe Mungu ameniona. Na inue hivi macho juu aseme, kumbe Mungu ameniona tu mimi. Nimelia kweli. Wewe olame, likwasa olame. Amekuponya, amekuongezea miaka 10. Lakini mwaka tumepita wewe unafyekanga tu. Sijui ni ngapi imelala kwa hiyo tumbo. Unafyeka kabisa. Fyeka kabisa. So kanuni ya mbingu wewe haikutambui. Endelea mwalimu katika jina la Yesu.
Shauri ni langu na maarifa yaliyo sahihi.
Maarifa yaliyo sahihi.
Mimi ni ufahamu, mimi nina nguvu.
Mimi ni ufahamu. Na utoe sauti mwalimu please. That word is not yours, ni ya Mungu. Na nataka hao wasikie, sio wewe. Sasa jaribu mic. Adjust that for I want this people to hear.
Shauri ni langu na maarifa yaliyo sahihi.
Na maarifa yaliyo sahihi. Ninakupa maarifa hii bure. These are free consultation. Free consultation. I'm giving you free consultation on matters to do what with what? Faith. Kwamba una hatua mbele ya wengine kwa mambo ya Mungu.
Mimi ni ufahamu, mimi nina nguvu.
Ati mtu mwenye ana ufahamu ana nguvu. Ufahamu peke yake is strength in your life. When I'm preaching here, and if the wisdom is with me, I only shake. Sing'ang'ani kwa sababu yale ninanena yanakufaa. Na naamini haya yanakufaa. Kwa sababu niko na roho na niko na hekima ya Mungu. Last week nilikuwa na mzee mmoja wa miaka karibu 78, ananiletea kesi. Nikamuuliza, wewe kesi tu ya bibi yako imekushinda. Sasa watu 20 mzee, na wewe ni mzee, utakalo shauri watu. Wako maisha yako kana changanyikiwa. Na angalia huyu mtumishi, he handles thousands of cases. Na kila mtu anapokuja ako na maneno yake. Haifanani. Kila mtu anapoingia, kila Mungu ananipa yake. Hekima ina nguvu. Na unapata mtu tu kuhandle watoto yake, alisoma anakaa hivi. Na ndio ruka bantu bya anajera kuchinga. Koletia. Niko namaliza hapa, kuna kanisa wanataka ati niende nioneko tu kidogo, nineneko tu neno kidogo. Makanisa mengine. Bwana asifiwe. Kwa nini? Na nikikaa mahali watu wanaogopa tu. People are just afraid. Nikienda tu kikao ya watu, unaona tu mtu ana freeze. What is the problem this brother? Hekima ina nini? Ina nguvu.
Kwa msaada wangu wafalme humiliki,
Sikiliza hilo neno. Angalia, ati kwa msaada wake wafalme wanafanya nini? Wanamiliki na wanakutawala.
na wakuu wanahukumu haki. Kwa msaada, sorry.
Endelea.
Na wapenda wale wanipendao.
Rudia vizuri.
Kwa msaada wangu wakuu hutawala
Na wapenda wanipendao. Na wapenda wanipendao.
wanipendao,
Hebu maliza, endelea mwalimu.
na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
So, si kukuja tu kanisa, ni kukuja na uongeze bidii. It's not just come, Church, because today is Sunday. But you have a committed, you have a serious, let me bring a new word. You have a seriousity. That's a new word from heaven downloaded just today. You have what? Seriousity on the things of God. Please mind your business, because that word you cannot get it from any dictionary. Seriousity. This is a new word. Hallelujah. Bwana asifiwe kanisa. So sio kutafuta tu Mungu, unamtafuta kwa bidii. Sio kuomba tu Mungu, lakini unamuomba kwa bidii. Sio kutoa tu, lakini unatoa kwa bidii. Kila kitu bidii. Everything seriousity. Wanaume, Bwana asifiwe. Ulioa bibi na anakushinda akili. Sasa wewe ulimsiwi. Haleluya! Kama unabarikiwa mpe Yesu sadaka ya makofi. Bidii, commitment. Hano sibisa kachawi yako kenye kanakutisha kwa kijiji ni bidii tu katika kale kanyoka. Na kanyoka kanaharibu ndoa yako. Kanyoka kanaharibu certificate, kanaharibu baraka zako. Kanyoka tu. Na wewe usikuwe tu na bidii kwa madhabahu uone. Na unajua watu wa bidii saa 11 wameshafika kanisani. Alafu na tunasema hao ni wa dini, lakini saa 11 those cousins of ours, by 5, Allah Akbar, by 5. And punctual. In fact, Mkristo mjinga anaamshwanga na hiyo sauti ya Allah Akbar. Kama mpumbavu wa mwisho. Wakati anatoa sauti anasema, Mungu, vile unavyojua baraka zote za siku ya leo ni zangu. Ni wewe ndio winyuha ukorola kumukhono. Allah Akbar amemwamsha. Wewe, yani wewe ni Mkristo kumbavu. Niruhusu nikutusi kwa leo peke yake. Yeye ameshaingia katika hatima, is downloading what God has planned for that day. Commitment. They pray 5 times a day. They pray 5 times a day. Ask your neighbor, how many times do you pray per day? Kanuni za imani. Atakugonga. Pray. Yeye saa 11 anaamuka, saa 4 maombi ya pili, saa 7 maombi ya tatu, saa 10 maombi ya 4, saa 12 maombi ya 5. Na wanafunga biashara. Wengine hapa town kuna ndugu anaitwa, kuna yule anaitwa Adams.
Wanangoja tu, Wakristo wanamngoja tu.
Na Wakristo wamesimama pale, wamemgoja.
He closes prayers.
Na baada akikuja ibada hii ni tajiri. Hiyo nyumba yote yenye hiyo barabara ya kuingia ya kuonomokani yake. Hiyo ghorofa yote. Newe chinge, hadi unanyima mpaka Mungu ibada. Ibada hiyo ni ibada, ambia jirani ibada. They pray 5 times a day. Na hiyo hata ufike useme niko na milioni, anasema enda nunua kwingine. They are committed, they are faithful to their faith, they can die for your faith. Na nyinyi wanapofungua Ramadhani mnakula nyama zao na wanaiba ulimi wenu kupitia kwa nyama za Ramadhani. Mbona asikupeke nyama kila siku? Unapata Mkristo ndiye anaomba supu pale. Sina stress nayo.
Uko hiyo ina ni pesa ngapi? You are wasting time. Hallelujah. Kanisa, Bwana asifiwe. Ninawapenda. I said I want to raise people from you people, supporters of this ministry. I don't depend on white Smith. Nataka ni raise watu hapa wawe na wivu ya kutafuta mali na watafute kwa bidii, wawe wafadhili kwa kanisa. Kwa bidii, endelea uone.
Utajiri na heshima ziko kwangu.
Basi sikiliza sasa hapo. Hiyo I wish I know everybody hapo atasikiliza. Rudia tena, wanasikiliza.
Utajiri na heshima ziko kwangu.
Utajiri na heshima ziko kwangu.
Na heshima ziko kwangu. Na utajiri udumuo na haki pia.
Utajiri udumuo, sio utajiri wa devil worship ama Illuminati. Utajiri udumuo. Illuminati haina utajiri. Utajiri uko tu na hekima. How does hekima works? Hekima works through when you are seeing a problem, a person with wisdom, he sees an opportunity. When you are afraid of corona, somebody with wisdom is seeing how he can make money. Wisdom. Kitambo wewe uizoee, ameshaunda pesa. So wisdom, you see things differently. You see things differently. You approach things differently. You live soda, nataka siuzwa hapa. Biscuit, nataka siuzwa hapa. Mandazi, nini? Watu wakimaliza service. Wisdom. Hallelujah. So wewe unapolia shida, mtu wa akili amecalculate shida yako, anaona pesa. Mtu wa akili. Mtu wa akili anaona nini? Pesa. Out of your problem. So out of your problem, wisdom sees money or wealth. Na maandiko yanasema Biblia, utajiri udumuo. Sio utajiri wa kukusanya alafu baadaye zinaenda. Hiyo ni ya kudumu. Tena unakula safely.
Na haki.
Hauogopi.
Na haki.
Na haki. Haya, maliza tuone.
Matunda yangu hupita dhahabu na dhahabu safi, na faida yangu hupita fedha iliyo teule.
Ndio. Umemaliza. You can sit down. During your free time you can read the whole chapter. Pesa za Mungu zinashinda dhahabu. Somebody raise up their hand. Say, Lord, open my mouth, open my eyes, reignite my mind. Fufua akili zangu. Mimi ni kazi ya mikono yako. Uliniumba kutawala, si kutawaliwa. Uliniumba kuwa wa baraka, sio laana. Katika jina la Yesu ninakuhitaji mchana wa leo, katika kalenda yako nikumbuke mtumishi wako, niko hapa. Badilisha mawazo yangu, ondoa uchafu moyoni mwangu, katika akili zangu weka maarifa, weka ufahamu, weka ufahamu.
Inua moyo wako, just stand, tusimame katika jina la Yesu. Just stand. Naomba hekima, naomba maarifa, si kuumbwa kuteswa, si kuumbwa kuhangaika. God can do what no man can do this afternoon. Na yeye ni mwaminifu, hana upendeleo, anatupenda sisi sote. Ambia tu Bwana, nisaidie nimalize mwaka na hekima, nisaidie nimalize vizuri mwaka huu. Mhubiri 7:8, heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake. Ulianza vibaya, auliza Bwana umalize vizuri. Ambia Bwana, nataka kumaliza mwaka vizuri, nataka kumaliza imani vizuri, nataka kumaliza mwendo salama katika jina la Yesu.
Niambie utakalo Bwana, utakalo Bwana.
Baba, katika jina la Yesu, ukasema waacheni watoto waje kwangu, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Na inua watoto mikononi mwako, E Mungu, kaweze kuwalinda, uweze kuwabariki, uweze kuwachunga. Ninaachilia damu yako iliyomwagika Kalvari juu ya maisha yao, uwalinde na yule mwovu, uwalinde na macho mbaya, uwalinde na visirani vya msimu huu. Katika jina la Yesu ninaachilia malaika wa ulinzi kuwalinda. E Jehova, unabariki vyakula wanavyokula, unabariki maji wanayokunywa, maana ni hao ndio watakao kuabudu siku zijazo. Ni hao ndio watakuwa viongozi, watakuwa watawala, watakuwa madaktari, walimu, manurses, watafanya kazi hizi kwa utukufu wa jina lako. Asante kwa sababu unatenda. Naangusha kila ngome zote, kila madhabahu ya kuzimu, Illuminati na worshiper, katika jina la Yesu Kristo. Wanaposimama na wabariki, ni kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu awabariki watoto. God bless you. Amen. Piga watoto makofi wanapotoka.
Yeah. Spirit of you are Alpha and Omega.
Unahisi unataka nikuombee, kuna kitu kinalack katika maisha yako, there is no balance of your plannings.
Worship,
Unahitaji nikuombee umalize mwendo salama. Kuna safari, kuna moyo, kuna mtu ana wasiwasi, kuna mtu ako tu na fear in the heart. Just come forward. Unataka nikuombee, kuja hapa nikuombee katika jina la Yesu. You feel you have fear.
you to be praised. Sing Alpha, you are Alpha and Omega. We worship you, Lord.
You are worthy.
Oh, you are Alpha, you are Alpha and Omega. We worship you.
Baba, ninaombea wanaonitazama, wanaosikia sauti hii, kwamba Mungu utawashindania, utawaongoza, wamalize mwaka salama. Baba, linda watu wako, wamalize siku ambazo zimebaki wakiwa salama. Baba, tutakapovuka tukiwa salama, sifa na utukufu zinakurudia. Ponya ndoa zao, ponya maisha yao, ponya mashamba yao, ponya biashara yao. Kuna watu wanaambiana maneno magumu. Ninaomba amani na urejesho katika ndoa za kila mmoja wao. Shetani na mbinu zake katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa sababu unatenda. Wanaposimama ajili ya uzima katika miili yao, ajili ya amani katika mioyo yao, rejesha vilivyopotea. Baba, watie nguvu wanapovuka mwaka, wavuke na hekima kwa utukufu wa jina lako. Asante Mungu wangu, makesi kesi natupilia mbali katika jina la Yesu Kristo. Baba, wanaposimama ni kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Somebody say amen. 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 There is God in heaven. There is God in heaven. There is God in heaven. Asante sana. Karibu katika jina la Yesu dada. Thank you.
Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi naitwa Evelyn Achieng, naishi pale Sio, na nimekuwa na mwaliko kwa muda mrefu, kwa muda wa miaka 4, lakini leo naona Mungu amenyosha nyayo zangu hapa.
Yes. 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 Amen.
Nimekuja kushiriki nanyi.
Amen. Amen.
Nafikiri tutakuwa tunaonana muda kwa muda.
Amen. Piga makofi. Wow. God bless you so much.
Nilialikwa na jirani zangu watatu, nimeona hapa.
Yes. Good.
Nimeona wawili.
Uh-huh.
Jirani yangu mama
Beatrice.
Beatrice, yule mama, alafu na landlord wangu Dismas pia nilialika.
Yes. Yes. Mm.
Nimefurahi siku ya leo.
Amen. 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 Amen.
Nimefurahi kupokea baraka za hapa.
Yes.
Naomba Mungu pia azidi kutushikilia.
Amen. Barikiwe sana. Mpige makofi. Baraka. Yes, peleka vitu huko katika jina la Yesu. Yes, asante dada. Karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nashukuru kwa nafasi hii. Jina ni Purity Muthoni Kimathi kutoka Tharaka Nithi County.
Amen. Amen.
Nimekuja hapa kutembelea dada yangu ama familia ya Francis Wafula Waswa.
Amen.
Nashukuru Mungu kwa siku ya leo.
Amen.
Nimebarikiwa kwa ibada hii.
Amen. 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 Amen.
Si mara ya kwanza kukutana na Bishop, nilikutana na yeye siku ingine, lakini sikuja kushiriki kanisani. Na nikiwa Tharaka Nithi County nina ushuhuda ya kwamba nimepata baraka za askofu wenu nikiwa huko.
Yes. Amen. Piga Yesu makofi mazuri.
Kupitia sista yangu hapa ananishughulikia, tunaongea na yeye, anapata ujumbe kwa pasta na ninapata nikiwa huko, na tunaamini na tunaomba na tunapata ushuhuda wa Bwana.
Amen. Amen. God bless you. Piga makofi mazuri.
Pamoja na waumini wote, hamjamboni. Mimi kwa majina ni ndugu Michael Juma, sitoki mbali, mimi natoka Bukembe, huko ndio nazaliwa, lakini nimenunua sehemu inaitwa Namirembe, just within Bukembe tena.
Yes. Yes. Yes.
Lakini hapa town mimi niko tu kikazi, naishi tu karibu hapa. Sababu niwe mahali hapa, hakuna ambaye amenialika isipokuwa leo Sunday, one of the fine Sunday, nilikuwa napita hapa na kuna neno liliniguza. Bwana asifiwe. Nilikuwa nahitaji na kupitia kwa ile funzo ambayo tumejifunza asubuhi kwamba imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu. Bwana asifiwe. Kuna mahali nilikuwa nimekwama, Na wakati nilikuwa napita, kuna neno lilinigusa. Bwana asifiwe. Na kupitia kwa hilo neno nikapata baraka. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
In short tu, vijana yangu wa high school wa nini wa university alikuwa anahitaji pesa, na nikatuma pesa. Kwa bahati mbaya nikatuma kwa wrong number. Bwana asifiwe. Na hii ilikuwa pesa kidogo, lakini kwa ile harakati nilikuwa naumia sana. Bwana asifiwe. Lakini wakati nilikuwa napita hapa, neno ilikuwa ya kwamba kilicho chako hakitaibwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuwa tuna imani, kuwa tuna imani na utarejeshewa. Funny enough, wakati nilirudi kwa nyumba nikapata ule ndugu yangu ambaye nilikuwa nimemtumia pesa kwake, akanipigia simu akasema, ndugu yangu, na nilikuwa napiga simu ilikuwa imezimwa. Sasa wakati alifungua akapata message, na wakati alinipigia alipata message aka call back na akaniambia, nikamwambia ndugu yangu, hiyo pesa kama kweli ukipenda tu ilikuwa ni ya kijana yangu, na kwa bahati mbaya ikakuja kwako. Sasa kindly if you can refund it. Lakini akasema sina shida, akairudisha. Na nikashukuru Mungu.
Piga Yesu makofi mazuri. Ambia jirani, huyo ni Mtanzania.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na nikashukuru kwa ajili ya nafasi ile.
Yes.
Kutoka wakati ule nikaenda nyumbani na si kurudi kwa haraka, lakini nimeona leo kupitia kwa ile message ambayo nilipata nikafunguliwa.
Amen.
Naomba ya kwamba tukaweze kusukuma gurudumu pamoja.
Amen. Piga Yesu makofi.
Yale Mungu ametenda mwaka huu. Mimi natoka Nzoia, ni mzaliwa wa Nzoia. Dadangu tumekutana, amekuwa mwalimu wa watoto wangu huko Nzoia.
Yes.
Bwana asifiwe. Lakini nimeinua sehemu inaitwa Namirembe, huko ndio kwangu, na hapa town niko kikazi. Mimi ni fundi wa nyumba, building and construction, na sana sana nakuanga hapa town.
Yes. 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 Yes.
Sasa mtumishi wa Mungu, nimeshukuru sana kwa ajili ya neno kupitia kwa mwalimu wa kwanza na ile neno ambayo tumejifunza mahali hapa, na imani ya kwamba kuna kitu Mungu anaenda kutenda.
Yes. Ndio.
Simama abariki.
Amen. Piga Yesu makofi mazuri. You are most welcome. You are most welcome. You are most welcome. That's good. You are most karibisha jirani. Kama umekaa na wageni mkaribishe katika jina la Yesu. Haleluya.